Katika kijiji cha Kiringa kilichozungukwa na msitu mnene wa Nyakangwe, kulikuwepo hadithi ya kustaajabisha kuhusu kiumbe wa ajabu aitwaye Zirakuu. Zirakuu huyu alidaiwa kuishi kwenye mapango marefu ndani ya msitu huo. Wazee wa kijiji walionya kila mtu kutoingia msituni nyakati za usiku, kwa sababu hakuna aliyewahi kurudi akiwa mzima baada ya kuvuka mto Mweusi. Lakini kijana mmoja shupavu aitwaye Jasiri hakuamini hadithi hizo. Alikuwa na hamu ya kuthibitisha kuwa Zirakuu hakuwa chochote zaidi ya simulizi za kutisha za kuwatisha watoto. Siku moja aliandaa safari yake akichukua mshale wake mkali na tochi ndogo, kisha akaelekea kwenye msitu wa Nyakangwe. Miti mirefu ilifunika mwanga wa jua na sauti za viumbe wa ajabu zilianikiza hewani. Kulikuwa na milio ya ndege waliolia kwa sauti za kushangaza na upepo ulivuma kwa namna iliyomfanya ahisi kana kwamba alikuwa akifuatiliwa. Lakini Jasiri hakujali. Aliendelea mbele hadi alipofika kwenye mto Mweusi. Maji yake yalikuwa meusi mithili ya wino na moshi mwepesi ulipanda juu yake. Jasiri alivuka mto kwa uangalifu akitumia gogo lililoanguka. Mara tu alipoingia ndani ya eneo la mapango, hewa ikawa mizito na kiza kilimfunika kama blanketi. Alipoangaza tochi yake, aliona michoro ya ajabu ukutani, picha za viumbe wenye macho mekundu, midomo yenye meno marefu na miili iliyochongoka kama miba mirefu. Ghafla sauti nzito ilisikika kutoka ndani ya mapango. "Mgeni, kwa nini umevunja amri yangu?" Jasiri alihisi damu yake imeganda. Mbele yake kivuli kikubwa kilianza kuchomoza kutoka gizani. Kilikuwa na macho makubwa mekundu yaliyowaka kama makaa ya moto, na mwili wake ulikuwa na rangi ya giza iliyong'aa kama lami. Kilikuwa na viganja vikubwa vyenye kucha ndefu, na sauti yake ilikuwa ni nzito na ya kutisha. "Mimi ni Zirakuu, mlinzi wa msitu huu na mto Mweusi. Umevunja mipaka yangu na sasa lazima ulipe gharama zake." Kabla Jafari hajafanya chochote, kiumbe hicho kilimvuta kwa kasi isiyo ya kawaida. Alijaribu kupiga mayowe, lakini sauti yake ilimezwa na giza. Mavumbi meusi yalimzunguka mwili wake na akaanza kuhisi kizunguzungu. Wakazi wa kijiji cha Kiringa hawakumuona Jasiri tena usiku huo. Mlio wa ajabu ulisikika kutoka msituni na kuelekea na kuna kelele za upepo zikionekana kuleta ujumbe wa kuonya. "Msije msituni, mimi ni Zirakuu na sitosahau." Tangu siku hiyo hakuna aliyethubutu kuvuka mto Mweusi tena.